Utekelezaji wa mpango huu katika halmashauri za Temeke na Mbeya umeonyesha mafanikio kwa kuwezesha upatikanaji wa watoto wengi katika vituo husika, na katika kipindi cha miaka 5 takriban watoto 1000 wamefikiwa. Baadhi yao walipatiwa msaada wa kisheria na wengine kufutiwa mashtaka yao mahakamani au katika vituo vya polisi. Watoto waliopokelewa katika vituo vya marekebisho walikuwa 416. Wapo watoto ambao wamerudi shule, kwa maana kurudishwa shuleni. Wengine wamemaliza masomo katika shule za msingi na vyuo mbalimbali, na wengine ni watoto wenye heshima na staha katika jamii, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kutokana na mafanikio na uzoefu uliopatikana, serikali iliamua kupanua wigo ili mpango huu utekelezwe katika halmashauri nyingine nchini ambazo kwa kuanzia ni halmashauri za Hai, Manispaa ya Iringa, Mbarali, Kasulu na halmashauri ya Kibondo ya mkoani Kigoma.
Halmashauri ya Jiji la Mbeya imeanza kutekeleza mpango huu wa marekebisho ya tabia kwa watoto kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa. Tangu mpango umeanza, tumeweza kuwahudumia watoto 185 ambao wameingia kwenye mpango wa marekebisho ya tabia. Madhumuni makubwa ya mpango huu ni kuwachepusha watoto kuingia katika mfumo rasmi wa kuwahukumu watoto kuingia katika mahakama na kwenda katika magereza. Lakini tangu tumeanzisha mpango huu, watoto wamekuwa wakichepushwa kwenda katika mpango wa marekebisho ya tabia. Tangu tumeanza mpango huu umeonyesha kuwa na faida kubwa katika jamii, kwa sababu elimu kubwa imeweza kusambazwa kupitia vyombo vya habari na wadau tofauti tofauti wameweza kupewa nini faida ya mpango huu. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa kesi za watoto kwenda mahakamani zimepungua kwa sababu watoto wanakuwa wanachepushwa kwenda katika mpango wa marekebisho ya tabia. Kwa halmashauri ya Jiji la Mbeya tumekuwa tukitekeleza mpango huu kwa kushirikiana na asasi ya Kiumbe, lakini kwa sasa halmashauri imeweza kuchukua jukumu pia katika kutenga bajeti ili kuweza kuwahudumia watoto hao. Na weza kutoa ushauri kwa halmashauri zingine ambazo hazijaanza kutekeleza mpango huu kwamba ni nzuri wakauchukua na kuweza kufanya katika halmashauri zao, kwa sababu umekuwa ukitoa matunda makubwa sana. Watoto wamekuwa wakirekebika na kabisa wamekuwa wakihitimu mpango huu na kubadilika kabisa. Kwa hiyo halmashauri zingine zinaweza zikajifunza kutoka halmashauri yetu ya Mbeya kulingana na matokeo ambayo tunayaona ambayo ni matokeo chanya kwa watoto wetu.
Mpango huu ulianza katika manispaa yetu ya Temeke mwaka 2012 chini ya ufadhili wa shirika la UNICEF, ikiwa inasimamiwa na asasi isiyo ya kiserikali ya Salvation Army. Mpango huu umekuwa na mafanikio makubwa katika wilaya yetu ya Temeke kwa kuwa imeweza kuchepusha watoto zaidi ya 350 kutoka katika mfumo wa jinai wa sheria, ambapo labda wangeweza kupelekwa magerezani na sehemu nyingine, lakini wameweza kurekebisha tabia kwa kupitia mpango huu. Pia mafanikio mengine ambayo tumeyapata, baadhi ya watoto ambao walikuwa ni watoro, hawataki kwenda shule, tumeweza kuwarudisha shuleni watoto zaidi ya 50 ambako sasa wanaendelea na elimu, na pia wengine ambao waliweza kuhitimu katika mpango huu, kwa sababu mpango huu mtoto anarekebisha tabia kwa kipindi cha miezi 4 mpaka 6. Kwa wale ambao waliweza kufanikiwa kuhitimu ambao ni zaidi ya 237 wameweza kuunganishwa, 14 wameweza kuunganishwa na kituo cha chuo cha VETA kwa ajili ya fani mbalimbali ambako wameweza kuzipata za udereva, ushonaji, masuala ya ufundi magari, na pia kwa sasa wameweza kuwa mafundi wasaidizi katika shughuli mbalimbali katika jamii zao, na pia imeweza kuwaingizia kipato kidogo.
Sasa ushauri wako kwa halmashauri ambazo bado hazijafikiwa na mpango huo?
Ushauri wangu kwa manispaa ambazo hazijafikiwa na mradi huu ama mpango huu, ni shauri waweze kukaa na kufikiria namna ambavyo wanaweza wakauchukua huu mpango, kwa kuwa umekuwa ni wa manufaa na pia unaweza kuipunguzia gharama serikali, ambapo kama watoto hawa wangeweza kuunganishwa katika mfumo jinai.